Siku, muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema mamlaka ya Mkristo. Leo nataka tuhitimishe, sio kwa sababu vya kuzungumza vimekwisha, lakini kwa kipindi hichi nataka tuhitimishie hapa siku ya leo, alafu nyakati za huko mbeleni tutapanua tena. Lakini kabla ya kumalizia tu ni kwamba nataka ujue kwamba mamlaka umepewa ili wewe uitumie. Usipoitumia maana yake ni kwamba unazuia ufalme wa Mungu kutenda kazi kwa niaba yako. Kwa leo nataka nikuonyeshe waziwazi jinsi ambavyo ni muhimu sana kwako wewe kutumia mamlaka hii kama Mkristo. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube, yanapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Kufika pale subscribe. Lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usisahau kushare pamoja na kulike. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram, kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, na unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Kumbuka Telegram inafanya kazi kama vile ambavyo WhatsApp. Na kwa wale ambao mko kwenye magrupu ya WhatsApp, kumbuka ikifika tarehe 1 mwezi wa 5 tunafunga, hatutaposti mafundisho tena katika haya magrupu. Tutaendelea kuposti mafundisho katika Telegram. Kwa hiyo fanya utaratibu wa kuhama, fanya utaratibu wa kuhamia Telegram. Tukutane Telegram. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza kila siku na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Lakini pia asante kwa ajili ya kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho mwenyewe umejifunza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, ili watu wasiokuwa na uwezo nao waweze kufikiwa kwa wepesi. Nasema asante sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo edition kwenu ninyi nyote ambao mmejitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kusudi la Mungu linatimia hapa duniani. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tuende moja kwa moja kwenye somo letu. Nataka tuende kwenye Mathayo 16 mstari ule wa 18 na wa 19. Tumalizie, tulianzia hapo, nataka tumalizie kwa kuangalia hapo. Kwa hiyo tuliona baada ya Petro kupata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, kwa maana hiyo basi Bwana Yesu akamwambia nitakupa mamlaka. Sasa kuna vitu kadhaa, of course kumbuka swali la Bwana Yesu lilikuwa ni kwamba watu wanasema kuwa mwana wa Adam kuwa ni nani. Petro anasema kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo akasema Petro, angalia mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema nami nakuambia, mstari wa 17 anasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Alafu anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa nataka twende tuangalie mambo machache hapa. Kumbuka nilikwambia ninapopata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba mimi ninazaliwa mara ya pili nakuwa ni kanisa, na of course kanisa ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo unaingia kwa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, ama Roho ndiye ananibatiza kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, na kwa maana nitakapobatizwa kwa Roho Mtakatifu ninakuwa na uwezo wa kutekeleza hii mamlaka yangu. Sasa leo nataka tuangalie mambo mawili makubwa, kwamba namna ambayo tunaweza kuachilia okay, niseme hivi. Anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Na nikakwambia kwamba funguo za ufalme wa mbinguni ama funguo za ufalme wa Mungu ni mamlaka ambayo tulikuwa tukizungumza siku chache zilizopita hizi. Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa vitu viwili nataka niviingize hapa. Kitu cha kwanza tuliona kwenye Yakobo 4:7 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ama kubaliana na Mungu, mpinge shetani naye atakukimbia. Kwa maana hiyo basi mamlaka hii lazima iongozwe na huo, kwamba hii mamlaka inatumika kupinga kazi za shetani na kuruhusu kazi za Mungu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka ulijue. Lakini kumbuka wakati Bwana Yesu anazungumza na mitume kwa habari ya maombi katika Mathayo 6 mstari ule wa 9 na wa 10, anasema mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama alivyotimizwa kule mbinguni. Kwa sababu hiyo basi mamlaka hii tuliyoipewa tunaitumia kwa kuhakikisha kile ambacho kinaruhusiwa mbinguni ndicho kinaruhusiwa hapa duniani, na kile ambacho hakiruhusiwi mbinguni basi hakiruhusiwi hapa duniani. Na nitakapofanya maamuzi kwa kukubaliana na Mungu kwamba hichi kitu hakiruhusiwi hapa duniani, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu utaniunga mkono kwa 100%. Ndio maana anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa lazima nianze kwa kuangalia, okay, Yesu anasemaje? Bwana Yesu anasema kwamba ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Kwa lugha nyingine, hali ya duniani inatakiwa ifuatishe hali ilivyo mbinguni. Mbinguni hakuna maskini, kwa hiyo duniani hakutakiwa kuwa na maskini. Mbinguni hakuna wagonjwa, kwa hiyo ina maana na duniani hakutakiwa kuwa na wagonjwa. Mbinguni hakuna waliolaaniwa, maana yake ni kwamba duniani anatakiwa mbinguni hakuna wagonjwa, hivyo hivyo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana bado utaona utaratibu ule ule wa kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, uko pale pale. Kwa hiyo nilisema niliweke hilo kwanza. Jambo la pili ambalo litakiwa likusaidie sasa katika kuamua nini kinaruhusiwa hapa duniani na nini hakiruhusiwi duniani ni Yohana 10:10. Twende Yohana 10:10. Yohana 10:10. Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Bwana Yesu anasema hivi, anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema, na of course mwivi hapa tunafahamu alikuwa anazungumzia viongozi wa dini, lakini tunajua anatenda kazi chini ya ibilisi kwa wakati ule. Kwa hiyo tungesema ni shetani kama ambavyo imeeleweka kwa ujumla kwamba shetani kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu, ama kuiba, kuua na kuharibu. Lakini kazi ya Yesu ni kutoa uzima. Kwa hiyo ina maana naweza nikatumia mstari kupima, je, hili ninaloliona, hili ninalolipitia, je, linaiba, linaua, linaharibu ama linanipa uzima? Kwa mfano, mtu akiwa ni mgonjwa tunafahamu mambo kadhaa. Kitu cha kwanza, ule ugonjwa unafanya nini? Unamuibia afya yake. Lakini pia ule ugonjwa unafanya nini? Unaharibu afya ya huyu mtu. Lakini ule ugonjwa pia ukiendelea usipodhibitiwa utasababisha mauti. Kwa hiyo ugonjwa unatoka wapi? Kwa shetani. Kwa hiyo natakiwa nini? Natakiwa nitumie mamlaka niliyopewa kupitia jina la Yesu Kristo kufukuza huo ugonjwa. Tunakwenda sawa sawa? Lakini tunafahamu kwa mfano madeni. Madeni yanafanya nini? Madeni kazi yake ni kuiba. Wanakuibiaje? Unaibiwa kwa riba ambayo unatozwa. Inapunguza, iongezi. Lakini pia madeni yanaharibu maisha. Tunakwenda sawa sawa? Lakini pia usipokuwa mwangalifu na madeni inaishia wewe kufilisika, biashara yako kufa, maisha yako kuharibika, hapo ulikuwa una nyumba utapoteza, ulikuwa una gari utapoteza na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inatokea wapi? Kwa hiyo ni mfumo ambao hatukutaka tutumie si wana wa Mungu. Sasa sijasema kwamba kukopa ni dhambi, usije ukanielewa vibaya, ila sio nzuri, wewe unafahamu mwenyewe. Sasa kwa hiyo tunaweza tukachukua maeneo mengi sana. Kwa hiyo ili kujua kutumia hii mamlaka tuliopewa ufalme wa mbinguni, natakiwa nitumie Yohana 10:10. Chochote nitakachokiona nikiangalia, je, kinaiba, kuchinja na kuharibu ama kinaleta uzima? Kama kinaiba, kuchinja na kuharibu ni cha kupinga. Kama kinaleta uzima ni cha kuruhusu. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo mpingeni, mkubaliana na Mungu, mpinge shetani na atawakimbia. Kwa sababu hiyo natakiwa niwe nina ufahamu sahihi wa nini ambacho kinakubalika mbinguni. Na ili niweze kupata ufahamu sahihi nataka nisome neno. Lakini njia ambayo ningeweza kukupa ni shortcut nyepesi kabisa, ulitakiwa uangalie maisha ya Yesu Kristo.
Kwa sababu Yesu Kristo ndo amekuja kufunua Baba. Yesu Kristo ndo amekuja kutujulisha Mungu yukoje na mapenzi yake yakoje. Kwa hiyo kwa kuangalia maisha ya Yesu Kristo napata picha kamili, kipi kinakubalika na kipi hakikubaliki. Kwa mfano, tunaona kwenye Matendo ya Mitume 10:38 anatuambia kwamba Yesu aliponya watu wote. Kwa nini? Anasema kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwenye Mathayo 9:35 tunaona aliponya magonjwa yote na madhaifu ya kila aina. Kwa hiyo basi tunafikia hitimisho kwamba ni mapenzi ya Mungu watu wote wapone magonjwa yote na madhaifu ya kila aina. Na kwa sababu hiyo nikienda nikakutana na mtu yeyote ambaye ni mgonjwa, ana ugonjwa wowote ama udhaifu wowote, ninakuwa nina uhakika kwamba nina uwezo wa kutumia mamlaka yangu nikazungumza na huo ugonjwa, nikazungumza na huo udhaifu, nikauamuru uondoke katika maisha ya huyo mtu, na kwa maana nikawa na uhakika kwamba lazima mbingu, lazima ufalme wa Mungu utaunga mkono. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nitaka utumie hicho kama kipimo. Sasa niongee point kidogo kuhusu maombi hapa. Maombi ni njia mojawapo ya sisi kama binadamu kutumia mamlaka yetu kumruhusu Mungu aje atende kazi katika maisha yetu ama katika ulimwengu wa damu na nyama. Kumbuka amesema utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni na utakalolifungulia duniani litafunguliwa mbinguni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi nilioko hapa duniani katika mwili, mimi ndio nina control, nina udhibiti wa nini kitokee na nini kisitokee. Na kwa bahati mbaya sana Wakristo wengi hawajafundishwa hili. Watu wengi wana matatizo na changamoto, wanamlilia Mungu sasa hivi, ili hali Mungu aliwapa mamlaka kupitia jina la Yesu Kristo na akakwambia tumia hiyo mamlaka, utakaloliruhusu duniani mimi nitaliruhusu, utakalolikataa duniani mimi nitalikataa. Amekupa huo uhuru. Kwa wewe ndio unayeongoza mbingu. Si wewe unasubiria mbingu iingilie kati, mbingu inasubiria wewe utoe maamuzi. Kumbuka tuliona pia mamlaka ni kwa ajili ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo mbingu anasubiria wewe utoe maamuzi. Wewe unafanya maamuzi gani kuhusu hayo magonjwa na maradhi ambayo yamegubika familia yako? Wewe unaamua nini kuhusu hilo lindi la umaskini ambalo limekamata familia yenu, limekamata ukoo wenu? Wewe maamuzi yako yakoje? Sasa ukienda kwenye neno ukaangalia, utaona kwamba Yesu alikuwa masikini, sisi tuwe matajiri. Wakorinto wa pili 8 mstari ule wa 9. Kwa sababu hiyo basi ni mapenzi ya Mungu sisi tukae katika maisha ya utele, maisha ya utajiri. Kwa hiyo umasikini ni dhambi, umasikini haitoki kwa Mungu, umasikini ni laana, umasikini ni kitu kibaya. Kwa hiyo unatumiaje mamlaka yako sasa katika maombi ili kuhakikisha kwamba huo umasikini unaondoka katika familia yenu na utajiri unaanza kudhihirika, kwa sababu Yesu Kristo tayari ameshaulipia. Unasema kwa unafanyaje? Kumbuka, chochote ambacho kinapinga na kuzuia kusudi la Mungu lisidhihirike kupitia maisha yako, huyo ni adui, huyo ni shetani. Na Biblia inasemaje? Kubaliana na Mungu, mpinge shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo njia mojawapo ilikuwa ni hiyo, kwamba maombi ni njia mojawapo ya wewe kutumia mamlaka uliopewa kuruhusu ufalme wa Mungu utende kazi kwa niaba yako. Ndio maana Mungu anajua tunayoyahitaji kabla hatujamuomba, lakini bado anasema tumuombe. Kwa nini anataka tumuombe? Kwa sababu tunapoomba tunatumia mamlaka hiyo kumruhusu yeye aingie kazini na kufanya kile ambacho amekusudia kufanya. Bila sisi kumruhusu kwa kutumia mamlaka ambayo ametupa kupitia jina la Yesu, inakuwa ni vigumu sana kwake kuingia kazini. Sijui kama unanipata rafiki hapo. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana ukaelewa. Lakini pia twende tupige hatua nyingine. Ungeweza ukatumia mamlaka yako katika maombi pia kwa kupatana na mwingine. Twende kwenye Mathayo 18, Mathayo 18, nadhani tuanze mstari ule wa 18, mstari wa 18 mpaka wa 20. Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka wa 20. Anasema, amin nawaambieni, yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa sababu walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati yao. Okay. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema tuna uwezo wa kupatana watu wawili Tukaamua kufunga jambo hapa duniani, tukilifunga hilo jambo litakuwa limefungwa mbinguni. Ama tukaamua kulifungulia jambo hapa duniani, tukilifungulia hilo jambo litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa lugha nyingine, tuna uwezo wa kupatana kusema tunaruhusu kitu fulani na tunakataa kitu fulani, na mbingu itatuunga mkono. Mungu muumba wa mbingu na nchi atatuunga mkono. Ndicho ambacho Bwana Yesu anakisema hapa. Kwa hiyo anasema wawili wenu watakapopatana juu ya jambo lolote, wakiwa wapi? Wakiwa duniani, wakamuomba Baba afanye. Unatumia mamlaka yako hapo. Anasema mtafanyiwa. Alafu anasema kwa sababu gani? Kwa sababu walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, na mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo tunaweza tukatumia maombi ya mapatano katika kutekeleza ama kutumia mamlaka yetu kupitia maombi ya mapatano. Tunaweza tukatumia mamlaka yetu kama Wakristo kwa kupitia maombi ya mapatano. Sasa kumbuka kitu hichi, tunapopatana watu wawili, vitu kadhaa nivielezee hapa. Shida nimeona watu wengine wanasema maombi ya mapatano, alafu mtu A anaomba na mtu B anaomba, wote wanaomba kwa wakati mmoja. Huko sio kupatana, huko ni kubishana. Si, wewe ukiwa unaongea na mimi ninaongea, wewe utakuwa unanisikiliza wala mimi nitakuwa sikusikiliza. Hiyo inaitwa nini? Ni malumbano tu, ni kubishana. Kwa hiyo maombi ya mapatano yanafanyikaje? Kwanza mnajadili, mnasema okay, tunataka kufanya nini? Mnasema tunataka kitu hichi. Kwa mfano, kuna tatizo labda limetokea. Labda nini? Labda sisi ni wazazi, na wazazi tumeenda kwamba sasa mtoto wetu anatakiwa arudi shule, na kwa maana hiyo walisema shule wiki hii tusipolipa ada ya watoto maana yake ni kwamba watoto watarudishwa nyumbani, na sisi hela yetu tunayoitegemea tutaipata baada ya wiki mbili. Kwa hiyo tufanye nini? Kwa hiyo tunaamua sasa, unajua nini, tufanye maombi ya mapatano kwamba mtoto hatarudishwa nyumbani mpaka ile hela itakapoingia tutakapolipa. Kwa hiyo hataendelea kuwa shule. Kweli kweli, okay, tunakubaliana. Kwa hiyo tunakamatana mikono. Kwa hiyo tunasema hichi ndicho ambacho tunapatana, kwamba tunaomba kibali cha upendeleo kutoka kwa Mungu kwamba mtoto asirudishwe nyumbani mpaka siku tutakapopata hela ya kulipa hiyo ada yake. Kwa hiyo ina maana nitakamatana mkono na huyu ambaye tunapatana naye. Sasa tumeshajadili, tumekubaliana. Kwa hiyo mmoja wetu lazima awe ndio atakayeomba, mwingine atasikiliza. Kwa hiyo labda amechaguliwa A aombe. Kwa hiyo A ataomba. Atasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninapatana na B tukiwa hapa duniani kama neno lako linavyosema. Tunaomba kibali chako cha upendeleo kiwe juu ya mtoto wetu C, kwamba asirudishwe nyumbani, aendelee na masomo yake mpaka pale ambapo tutapata hela, ambapo ni wiki mbili kutoka sasa. Baba, asante kwa kuwa umetusikia. Asante pia kwa ajili ya malaika ambao wanaingia kazini na kuhakikisha kwamba masomo ya mtoto hayasumbuliwi na ile fedha inafika kwa wakati. Tunaamini tumepokea. Amen. Alafu na B anasema nini? Amen. Sasa hapa ni maombi ya mapatano yamefanyika. Kumbuka, watu wangapi wamepatana hapa rafiki? Watu wangapi? Unasema wawili. Sio wawili, ni watu watatu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, na mimi nipo hapo katikati yao. Kwa kuwa tumepatana, watu hawa wawili wamepatana kupitia jina la Yesu. Maana yake ni kwamba na Bwana Yesu mwenyewe amekuwa ni mshiriki wa yale maombi ya mapatano. Sasa angalia kitu hichi anachosema mstari wa 20. Nisome mstari wa 19 na wa 20. Alafu nione kwenye kama kuna Biblia moja, labda Biblia ya Habari Njema kama imepatia. Hapana, hawajapatia. Wote tunaona wametumia neno ambalo. Kwa hiyo anasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa, ama unaweza kuondoa neno kwa kuwa ukaweka kwa sababu, kwa sababu walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Kwa hiyo maombi yetu ya mapatano ama mamlaka yetu tunayoachilia kupitia maombi ya mapatano, tuna uhakika itafanya kazi kwa sababu Yesu Kristo ni sehemu ya yale mapatano. Yeye ndio anayebeba dhamana ya yale mapatano. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumepatana, tegemeo letu liko kwa Yesu Kristo aliyekuwa sehemu ya yale mapatano. Tegemeo letu haliko kwenye imani yetu. Tegemeo letu haliko kwenye maombi yetu ya kupatana. Ingawaje imani yetu na maombi ya kupatana ni sehemu ya mchakato, tegemeo letu liko kwenye ushiriki wa Bwana Yesu katika yale maombi.
Sasa ili hilo tulilopatana lisitokee, maana yake ni kwamba lazima tuje tukusanyike tena wote watatu, maana yake A na B pamoja na Bwana Yesu, alafu tukubaliane kwamba yale mapatano tunayavunja. La kwamba hamjaja kukusanyika tena, maana yake kwa nini maombi ya mapatano ni mazuri? Kwa sababu shaka sio rahisi wasumbue. Maana yake ni kwamba hata wewe ukiingia kwenye shaka A na B naye akaingia kwenye shaka, uzuri ni kwamba Yesu Kristo ni sehemu ya mapatano, yeye haingii kwenye shaka. Kwa hiyo mna uhakika wa kupata matokeo. Hata wewe A ukiingia kwenye kutokuamini na B naye akaingia kwenye kutokuamini, uzuri ni kwamba Yesu Kristo ambaye ni sehemu ya hayo mapatano, yeye haingii kwenye kutokuamini. Ndio maana nikasema kwamba tunamtegemea Yesu Kristo. Kwa hiyo nilisema nikupe haya mambo mawili kwamba uweze kujua. Moja, unaweza ukaachilia mamlaka yako kama Mkristo kwa kutoa matamko na kuzungumza na tatizo lako ukiwa mwenyewe. Ama mbili, unaweza ukatafuta mpendwa mwingine basi mkaamua kufanya maombi ya mapatano. Yote hii ni sehemu mojawapo ya kutumia mamlaka yako kudhibiti hali ulionayo. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Maana yake ni kwamba mbingu inakusubiria wewe uchukue hatua, utumie hiyo mamlaka ulionayo. Na kila Mkristo, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili, mamlaka inafanya kazi kwa niaba yako. Una uwezo wa kuitumia wakati wote, mahali popote. Bwana Yesu amesema mkipatana Baba atafanya. Wewe mwenyewe ukiuambia mlima ng'oka, mlima lazima ung'oke. Kwa swali linakuja moja, wewe unasubiri nini kutumia hii mamlaka? Wewe unasubiri nini kutumia hii mamlaka? Kwa hiyo nataka tufanye maombi sasa kwa ajili ya watu wote ambao ni wagonjwa, watu wote ambao mna vifungo, watu wote ambao mna changamoto. Nataka tutumie hii mamlaka. Na nataka mimi na wewe tupatane. Tunapatana nini? Tunapatana kwamba wewe umeshambuliwa na adui, lakini tupatane kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona, na kwa maana hiyo sasa tunafukuza huo ugonjwa, tunafukuza hilo tatizo lisikae katika mwili wako. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo nataka ufanye hivyo. Kwa hiyo sogea kwenye redio yako, sogea kwenye simu yako, tia mkono kwenye kifua, kamata hiyo simu, alafu mimi nitaomba. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa kuwa kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ndugu anayenisikiliza alipona, na kwa sababu hiyo yuko huru kutoka katika ugonjwa ambao ibilisi anajaribu kumpa. Yuko huru kutoka katika udhaifu ambao ibilisi anajaribu kumpa. Na kwa sababu hiyo, katika jina la Yesu Kristo, wewe ugonjwa, wewe udhaifu, wewe roho ya mateso, ninazungumza na wewe, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, fungasha virago vyako vyote, ondoka na dalili zako zote, ondoka na maumivu yako yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Fungasha uondoke. Fungasha uondoke. Kuna ndugu unanisikiliza, kuna wakati nyuma kwenye sehemu ya shingo kupanda kuja kwenye kisogo huku chini, nakumbuka shuleni kwa inaitwa medulla oblongata, sio ndio inaitwa hivyo kama nakumbuka vizuri. Kuna wakati unasikia kitu kinapanda zzzz, kama kinatembea kinapanda, alafu kikipanda kikiingia kinakuletea shida na unakuwa unapata kizunguzungu kibaya, wakati mwingine inakusababisha unaanguka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninavyozungumza namna hii, hilo tatizo linakoma, linasita mara moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hilo tatizo linakwisha sasa hivi. Kuna ndugu unanisikiliza, kwenye tumbo lako huwa unapata gesi kali sana, na hiyo gesi wakati mwingine inapanda yenyewe mpaka inakuja kwenye koromeo, unacheua, lakini saa nyingine inakuwa kama inakusababisha unakata hewa, yani kukupumua inakuwa ni shida. Na humu ndani unasikia maumivu, unasikia kama unapasuka. Ninavyozungumza na wewe, moto wa Roho Mtakatifu unateremka hapo ndani yako, na hilo tatizo linaondoka. Hilo tatizo ni historia. Kuanzia leo hii halitaka likusumbue tena. In fact limekutesa kwa muda wa miaka 5, umeshahangaika, umekula dawa za kila aina. Kuna wakati ulikuwa unatumia na sindano pia, lakini imeshindikana. Na kuhakikishia hilo tatizo limekwisha. Uko huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka wewe ulishiriki maombi haya. Anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Alafu Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wako. Endelea kukubaliana na Mungu. Unapokubaliana na Mungu kwa kumshukuru, kumbuka ndio unampinga shetani, lazima naye akimbie. Alafu tuandikie, tutumie ushuhuda wako, tueleze Bwana amefanya nini, tueleze kile ambacho Bwana amekufanyia. Kumbuka unapotoa ushuhuda maana yake ni kwamba una uhakika umepona. Ukiona bado una sita, unaogopa kutoa ushuhuda, jua bado haujashawishika kwamba umepona. Na kwa maana uko kwenye shaka, na kuwa kwenye shaka utashindwa kupokea nguvu ya kudhihirisha uponyaji wako. Lakini unapotoa ushuhuda maana yake ni kwamba umeshawishika. Ungekuwa hujashawishika usingetoa ushuhuda. Kwa hiyo tunasubiria ushuhuda wako. Nataka kusikia, taja jina moja, tuseme mimi naitwa fulani, niko sehemu fulani, Mungu amenitendea hichi, Mungu ameniponya na hichi, alafu tufurahi pamoja na wewe. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Yesu ni Kristo na Bwana.